So nilikuwa najaribu kutafuta laptop ambayo ni ina bei rahisi na ina features nyingi sana na kwenye performance pia iko vizuri. Sasa katika kutafuta nikaja nikapata hii HP Pavilion 360, lakini hii ni 13 inch screen, ni ndogo kidogo ukicompare na ile laptop ambayo nishafanyaga review hii hapa, na yenyewe ni HP Pavilion 360. Sasa ninaposema HP Pavilion 360 namaanisha manake ni convertible. Kama unavyoweza kuona hii hapa naweza nikaizungusha nikaitumia in form of a tablet au nikaitumia kama laptop, yani nikatumia keyboard hii hapa. Sasa na hii pia ni hivyo hivyo, lakini hii nishafanyia review. Kwa kama hujaona video ya hii laptop hapo, unaweza ukaenda kwenye link kwenye description nitaiweka hapo chini, then utaweza kuiona video yake mwanzo mpaka mwisho. Kwa siku ya leo nitaenda kuiongelea hii. Sasa hii laptop inapatikana at least kwa bei rahisi ukicompare na hii. Hii hapa inaanzia kwa 800K, yani inamaanisha 800,000, 900,000 mpaka milioni 1.2. Lakini hiyo nimetaja range kwa sababu it depends na wewe unachukulia wapi. Kuna baadhi ya sehemu ukichukulia unaweza ukaipata at a cheaper price, lakini kuna sehemu ukichukulia utaipata at an expensive price. Kwa it all depends na wewe unachukulia wapi. Lakini that's not an issue. Tuingie direct kwenye specifications za hii laptop. Sasa hii laptop kama unavyoiona ni ndogo kiasi chake, ni 13 inches display yake ukiangalia, na ina bezels kubwa kubwa kidogo ukicompare na hii hapa, lakini hiyo sio shida sana kwa sababu display yake ni nzuri sana. Kwa wale mnaopenda kuangalia movie, mnaopenda kucheza game, hii display ni iko nzuri sana. Tukija kwenye upande wa keyboard, keyboard yake pia na yenyewe ni nzuri sana, ipo vizuri sana kwamba kama mtu una type sana, unafanya nini, hasa kwa watu wa vyuo au makazini, watu wanao type sana, hii keyboard iko vizuri sana. Ninapomaanisha iko vizuri ni kwamba kuna tofauti, kuna keyboard ambazo ukiwa una type, kwanza unasikia hapa kati panabonyea na unasikia kwamba ile typing experience tu yenyewe sio nzuri, lakini hii hapa iko nzuri sana. Tukija kwenye specifications nyingine za nje, au niseme tu external appearance yake, kwamba tukianza na upande huu unapata HDMI port, unapata USB port pamoja na hii sehemu ya kuingizia memory card slot. Ukija kwa upande huu unakutana tena na USB ports mbili, na pia unakutana na sehemu ya kuwashia laptop ambayo ndio hii hapa, na hii button hapa ni sehemu ya kupunguzia na kuongezea sauti, na hii sehemu hapa ni ya earphone au microphone kama utakuwa unaitumia. So that's all. Bila kusahau hii ni sehemu ya kuingizia chaja yako. Sasa kiujumla hizo ndo specification kubwa za nje. Bila kusahau hii laptop ina speakers ambazo ziko kwa huku chini kama unavyoweza kuona, hii hapa pamoja na hii hapa, na zina sound quality ambayo ni nzuri sana. Sasa twende directly kwenye specifications za ndani. Hii laptop inakuja na 4 GB of RAM. Hii haitumii Intel Core, yenyewe inatumia Intel Pentium. Intel Pentium na Intel Core hazina tofauti kubwa sana, ni very minor difference, sio kitu cha kuconsider sana. So tukija kwenye feature nyingine, unachoweza kugundua ni kwamba kama tulivyoongea, hii laptop ina display ndogo. Sasa siku zote laptop yenye display kubwa, si hata laptop hata simu yoyote yenye display kubwa, maana yake we always expect kwamba itakuwa na battery drainage kubwa, ndio maana huwa wanaweka milliamperes nyingi kwenye betri yake. Sasa na hii hapa kama unavyoona ina display ndogo ukicompare na hii hapa. Sasa maana yake ni kwamba hii hapa inakaa na charge sana ukicompare na hii hapa HP Pavilion hii. Sasa kwa matumizi ya kawaida nilitumia mimi kwa almost masaa 7 mpaka 8 ikiwa screen on time kwa matumizi ya kawaida, na still haikuweza kuisha. Na nilivyojaribu kuipa yale matumizi ambayo ni kidogo ni mazito, niliweza kutumia Adobe Premiere Pro at least kwa masaa 4 bila kuingiza kwenye charge. Kwa hiyo in short, hii hapa iko vizuri sana kwenye upande wa betri. So tuje kwenye main feature ambayo nimeipenda sana kwenye hii laptop. Ukiachana na performance yake, lakini kama tulivyosema ni convertible, na tulivyoona mwanzoni kwamba unaweza ukaigeuza hivi na ukaifanya hivi, iko vizuri. Na pia ni touch screen, manake kama inaweza ikageuka kuwa kama tablet, manake pia unaweza ukatumia hii screen yake kutype. Nadhani unaona kwamba iko vizuri sana hivi na response yake ni nzuri sana, iko vizuri. Lakini kitu ambacho unaweza ukasema kidogo si kizuri kwenye hii laptop, na sio hii laptop, ni laptop nyingi, ni kwamba Hizi kamera zinazokuja na laptop mara nyingi huwa si nzuri. Hata ukijaribisha kwenye hii HP Pavilion hapa yenyewe pia sio nzuri, lakini nadhani watu wengi huwa hawatumii hizi kamera, na kama wanatumia basi mara chache sana, lakini simaanishi kwamba ni mbaya kiasi hicho kwamba hutoweza kuitumia, hapana. Kwa hiyo in short hii laptop ni nzuri. Kwa hiyo in summary, kama utaenda kuinunua hii laptop, labda nikwambie ina processor nzuri kwa sababu unapata Intel Pentium na 4GB of RAM, pia inakuja na 1 terabyte of storage, pia ina vary, lakini unaweza ukapata 512 au 1 terabyte HDD, yote ina depend na wewe utakayohitaji, na in short na display yake ni nzuri. So that's all. Na katika kutafuta laptop ambayo itakuwa ni nzuri na bei ndogo, nikakutana na hii nikaamua ni share na nyie. So kama unapenda hii content basi usisahau ku like, pia usisahau kusubscribe na ili uweze kupata notification video mpya itakapo.